Alipodondoka au sijui alibebwa kichwani, sijui, kwa sababu naangalia ule umbali wa kumbeba mtoto adondoke, alafu miguu yote ikawa na ulemavu. Lakini nataka kuamini adui aliweka mkono wake hapo, na tutaona wengine vizuri sana huko mbele. Shetani anaweza kuweka mkono wake ili kukuzuia usifikie hatima yako, au kwa Kiswahili tunatumia neno mustakabali, usifikie hatima yako, so that you may not reach to your destiny. You may not get to the future that God has set for you. Saa ingine tunaweza tukaona tu ni kawaida. Nimepata ajali hapa, ni kawaida tu, lakini tayari shetani amekukwamisha kwa sababu anajua huyu jamaa kuna mahali anafika, nisipomzuia sasa kwangu mimi itakuwa trouble. Kwa hiyo alienda kwa yule nani, wakati anakimbia, inawezekana akamtega akaanguka. Yule bwana mdogo alipoanguka, miguu yake yote hii ikawa haina kazi tena. Lakini ashukuriwe Mungu, huyu maid akaamua kutake responsibility ya kuhakikisha ya kwamba pamoja na kwamba huyu mtoto ameumia, mimi nitaenda naye. Imagine ameumia, lazima yule mtoto alikuwa analia sana, lakini yule mama hakumwacha. Na Mungu akutengenezee mtu ambaye hata wakati unapitia changamoto atahakikisha bado unasimama na wewe. Haleluya!
Amen.
Alisimama na yule mtoto, akafikiria yule mama tunafanyaje, akakimbia. Sasa twende sura ya 9 kwenye Samueli huyo wa pili, lakini chapter 9. Kwa hiyo kule hatuambii, tunaambiwa tu mama akakimbia akapotelea. Sasa sura ya 9 Biblia inasema kisha Daudi akasema. Sasa Sauli ameshakufa na kina Jonathan, Daudi akawaombolezea hapo na nini, miaka ikaenda. Na usisahau kwamba huyu bwana mdogo aliondoka katika hali yake ya ulemavu akiwa only 5 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza kuhusu nguvu ya ufufuo ambayo inaweza ikatu restore back to our position. Inaweza ikarestore vitu tulivyopoteza. Inaweza ikatufanya tucheke tena na kutabasamu tena baada ya kuugua na kuhuzunika kwa muda mrefu. Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema ilipofika sura ya 9, siku moja Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Kwa sababu alikumbuka maagano aliyokuwa nayo. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiyo Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Sikiliza hiyo introduction. Mfalme Daudi anaulizia baada ya miaka mingi. Ni nani aliyemkumbusha Daudi aulizie hiki kitu? Mbona hakuulizia miaka yote hiyo? Lazima itakuwa ni nguvu ya ufufuo. Na Mungu awafanye watu walioshikilia cha kwako wakumbushwe. Wale wenye madeni ya kwako wakumbuke, wakutafute, sio wewe uwatafute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamkumbusha Daudi kwamba wewe unakumbuka rafiki yako Jonathan, mbona hujamfanyia chochote? Sasa angalia Mungu alivyo ajabu. Daudi amekaa hapo anaulizia, anapouliza lile swali tayari Mungu aliandaa mtu awepo wakati swali linaulizwa. When David was asking the question, God had already prepared somebody to be present while that question was being asked. Yaani haikuwa tena mtu anaanza kuulizana sasa eti unamjua Siba hivi Siba ni nani? Yaani unamjua nani Jonathan? Ushasikia habari za Jonathan? Hivi unajua kama Jonathan ana mtoto? Ah, mimi sijui bwana. Kwanza Jonathan alishakufa zamani. Lakini Bwana Mungu akaifanya in such a way there was somebody there who knew about Jonathan. Kwa hiyo alikuwa na taarifa za Jonathan, za mtoto wa Jonathan. Kwa hiyo yule Siba akasema, mkuu, mimi nipo hapa nafahamu. Ndio amebakiza mtoto mmoja anaitwa Mephibosheth. Alafu sikiliza utambulisho wake. Lakini ni kilema. Halo.
Hello.
Anasema yeye ndio, huyo tunamfahamu. Si anakaa pale kwenye wanaita ushago, yuko ushago kule. Ni kama vile hana kitu huyo. Tunamjua. He doesn't amount to anything.
Mungu atusaidie sana. Anasema ya yupo, lakini he is lame, hawezi kufanya chochote. Yuko wapi? Anauliza sasa. Alafu anasema mfalme akamwambia yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Ammieli katika Lodebar. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Ammieli katika Lodebar. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sikiza Mefibosheth anachosema. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? This young man had already given up. Alikuwa anajihesabu yeye kesha kufa. Alikuwa anajihesabu yeye ni mbwa tu. Halo.
Hello.
Mfalme anasema nendeni mkamlete. Wanasema mfalme yuko mbali sana, yuko Kisumu huko ndani, mpakani huko karibu na Uganda. Akasema it doesn't matter. Ni kama siku ile ambapo Samueli alipotumwa na Mungu aende nyumbani kwa mzee Yese, akasema nenda kwa mzee Yese, nataka nikajitwalie mfalme pale. Sasa Samueli akafika pale. Alipofika pale akamuuliza mzee Yese, mzee Yese, hebu leta watoto wako hapa. Mzee akawapanga wale jamaa. Biblia inasema walikuwa watu wa handsome, wamepanda, labda leo wanabeba vyuma, wanapendeza ukiwaangalia. Unasema hii hatari. Kwa sasa mzee Yese alipata, mzee Samueli alipata shida moja. Kwa sababu mzee Samuel alikuwa anamjua mfalme Sauli. Na Biblia inamdescribe mfalme Sauli kwamba hakukuwa na mtu mzuri wa sura kama yeye na umbo. Kwa sababu Sauli alikuwa amepanda, alikuwa wa kipekee yake sana kwa baba yake. Kwa hiyo inawezekana mzee Samueli alipokwenda kwa mzee Yese, ndani yake alikuwa amebeba picha ya Sauli. Kwa hiyo akapita kina Abinadabu sijui, wakapita kina Shama. Anasema inawezekana huyu Shama amepanda vizuri, six pack, huyu atafaa, ndio huyu. Mungu akamwangalia, alafu baadaye akamwambia, sikiliza wewe, mimi siangalii kama wanadamu wanavyotazama. Katika hao wote hamna. Mwisho yule mzee Samueli akamgeukia mzee Yese akamwambia, hivi mzee samani, hapa nyumbani kwako huna mtoto mwingine wewe? Ndio wanakumbuka sasa, kako kingine bwana. Hebu imagine, unataka kuniambia yule mzee alikuwa hajui kama ana mtoto mwingine? Hiyo roho ishindwe kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. This is a father. Unataka kuniambia he didn't know kwamba there was David? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamchukulia Daudi kama shepherd boy tu. This guy is just a shepherd boy. Somebody sang a song akasema, when others see a shepherd boy, God may see a king, even though your life seems so ordinary. In just a moment, he can touch you and everything will change. When others see a shepherd boy, God may see a king. Amen. Kwa hiyo mpaka baba yake anaona aka katoto si kazi yake kuchunga chunga tu aka. Kumbe Bwana Mungu anaona mfalme ndani ya yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kamleteni. Na unajua alisemaje? Hamna mtu atakula, hamna mtu atakunywa mpaka huyo aletwe. Alipokuja yule bwana mdogo, sijui alikuwa na uchafu uchafu huku wa kule porini, kako tu, Biblia inasema ilikuwa kekundu hivi, kazuri zuri. Mungu akamwambia that is the guy. Sasa nafikiri mzee Samueli alisema, lakini mbona huyu bwana mdogo huyu? Akamwambia ndio huyo. Wewe si unamwona bwana mdogo? Lakini ndani yake nimeweka mambo makubwa sana. Na Mungu aweke mambo makuu ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na Daudi akapakwa mafuta. Sasa you can imagine wale kaka zake walianza kuongea nini? Hivi hawa hawajaona mimi niko hapa hivi eh? Alafu sisi tumepigana sana, huyu namna gani bwana? Lakini ndio hivyo, Mungu kashamchagua, ndio sawasawa na kijana wetu huyu Mephibosheth. Mfalme anasema nendeni mkamlete. Mfalme yuko mbali, alafu ameshakaa muda mrefu huko, sijui hata kama mtakumbuka. Anasema kalete huyu mtu, tafuta mpaka mumpate. So unajaribu kutafakari, mfalme alituma magari yake na askari wake, hao wanakwenda kijijini. Huyu jamaa miguu yake ilikuwa haifanyi kazi, kwa hiyo lazima alikuwa anatambaa chini, ameshakula vumbi, kachoka, lakini amezaliwa katika familia ya mfalme. Huyu jamaa ndani amebeba ufalme, lakini angalia alikoishia. Ni kama ilivyo wengi wetu leo. Mungu wetu sisi, he is a king, lakini je, tuna display kingship in our lives? Ask yourself that question. My father is a king. He's the creator of heaven and earth. Je, mimi naishije? Nikoje leo? Mungu atusaidie sana. Mephibosheth babu yake alikuwa mfalme. Baba yake alitakiwa achukue nafasi ya babu yake, babu akiondoka. Sasa bahati mbaya wote wameondoka, lakini huyu mtoto leo tunaita ni royal family, lakini ameishia wapi? Kwenye mavumbi kijijini, and nobody cares for him. Anasota tu kwenye vumbi, nguo zimejaa vumbi. Ghafla anaona kule kuna vumbi linatimka kuchu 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 kuchu, kutazama vizuri hivi, jeshi linakuja. Wakasema, ah, we are finished, wameshatufuata mpaka huku, ah, sisi tumekwisha. Ghafla anaona magari ya farasi yanasimama pale, wanateremka maaskari, wanaulizia Mephibosheth ndio nani hapa? Ah, yule mtoto ndio kabisa akamelt. Kumbe wanajua niko huku, mimi nilikuja kufichwa huku, usikuta wanakuja kutumaliza sisi kama walivyomaliza babu yangu pamoja na baba yangu. Wasiwasi na hofu vimejaa, lakini kumbe hakujua kwamba Mungu alimkumbuka, na Mungu akukumbuke na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakusahau, tunaweza tukasahau kuhusu wewe, lakini Mungu anasema sisahau. Anasema, see, I have carved you in the palm of my hand. I will never leave you nor forsake you. I will never forget you. Sijajua wewe Lodebar yako ni nini, sijajua unapitia kitu gani kama mwombaji. I don't know. Lakini only if you would take courage na kuendelea kumtrust Mungu na kutrust nguvu ya ufufuo ambayo leo tunasherehekea kufufuka kwa mwana wetu Yesu Kristo, hiyo nguvu itabadilisha maisha yako. Hiyo nguvu itabadilisha situation yako kama ilivyobadilisha situation ya huyu bwana mdogo Mephibosheth. Nani aliyejua kuhusu Mephibosheth? Huyu mama alikimbia naye, kaenda naye porini huko, mradi huyu mtoto anaishi basi tutamtunza hivyo hivyo, haidhuru. Lakini Mungu akamkumbusha Daudi kwamba there is somebody still remaining that you need to do good. Kwa hiyo yule bwana mdogo alipoletwa, kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kukata tamaa, cha kwanza Daudi alipomwona akasema Mephibosheth, akasema ndio mimi bwana. Akamwambia usiogope. Kwa nini alimwambia usiogope? Kwa sababu aliona hofu ndani yake. Maana yule mtoto alikuwa hana uhakika, nimekuja kuchukuliwa na jeshi la watu hapa, alafu napelekwa kwenye jumba la mfalme. Alikuwa amejaa na hofu. Kwa hiyo alianza cha kwanza akamwambia fear not. And I hear the same word that God is telling us this afternoon, fear not. Kwa sababu kuna vitu ambavyo una worry about, you don't know what to do. Umekuja kwenye maombi, unarudi nyumbani, hujui utakutana na nini. Lakini Biblia inasema ya kwamba usiogope. Kama alivyomwambia Sauli, wale punda uliokuwa unawatafuta tayari wameshapatikana. You don't need to worry. God has taken care of your situation. Hallelujah. Mephibosheth anamwambia, ndio bwana mkubwa, umenikumbuka mimi mbwa mfu. Kwa hiyo na maana yake ni kwamba mtoto ambaye ni royal son ameshushwa mpaka kwenye level ya mbwa, na mwenyewe amejiita mbwa. Kwa nini? Amedespair totally. Sijajua wangapi wetu tumedespair mpaka kwamba huwezi kuona kule mbele njia ikoje. Lakini I'm here to tell you today, as long as Christ alienda msalabani akazikwa, lakini hakubaki kaburini. Tunajua wengi leo wamebaki kaburini, wakuu wengi, viongozi wa madhehebu, nyinyi mnawafahamu kwa majina, walizikwa hawakufufuka tena. Lakini the one whom we trust and believe in, for 3 days he was in the grave and then he rose again and he is seated at the right hand of the Father praying for you and me. He is alive, he is alive and well. He is not dead. Hallelujah. No, He hears and he loves you because you carry value. Kwa Mungu wewe unabeba thamani, ndio maana ilibidi ahakikishe anatumia the highest price ya damu ya Yesu kukununua tena. Kumbuka jana tulisema damu ya Yesu kama currency. Amesema katika Ufunuo wa Yohana tulisoma jana ile 12 kwamba ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, wa kila taifa na kila jamaa, na ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wanatawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia vizuri, Biblia inasema hivi, Yusufu yule ambaye alikuwa ni mchumba au mume wa Mariamu alitoka katika mbari ya Daudi, sawa sawa, eh? Lakini ukifuatilia na Mariamu kwa kina, Mariamu alitoka kwenye side ya priesthood. Ukifuatilia ile trail, alikuwa kwenye priesthood. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alihakikisha a priest and a king wanakutana pamoja ili azaliwe Yesu ambaye yeye alikuwa ni kuhani na alikuwa ni mfalme. Na ndio maana alipotununua sisi, kwa sababu one of the things we lost ilikuwa ni priesthood and kingship. Akamnunulia Mungu tena, alafu akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Mephibosheth yuko mbele ya mfalme, hajui cha kufanya, anatetemeka, akamwambia don't fear, everything shall be well. Hallelujah. Akamwambia kuanzia leo utakula mezani kwangu. Yule bwana mdogo alikuwa kama haelewi, alikuwa kama anaota vile, anasema hii ni sinema naona au huyu jamaa anaongea nini? Akasema ni ngoja tuone. Akamwambia na alafu na restore mashamba yote ya baba yako yatakuwa chini yako, na kwa sababu wewe huwezi kutembea, huyu huyu Siba huyu ndio atakayekuwa anakulimia mashamba yako, lakini wewe utakaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho Mungu anachotaka afanye. He wants you to be seated with him. Hallelujah. Seated with him. Na ndio maana alikupandisha kwenye level ya kuwa mfalme na kuhani, so that you may be worth to sit with him. Mephibosheth anashangaa tu. Sasa angalia huo mstari wa 13 nikuonyeshe kitu hapo ambacho kilimtokea huyu bwana mdogo. Biblia inasema hivi, basi Mephibosheth akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Yaani Biblia inaweka msisitizo hapo kwamba ndiyo, pamoja na udhaifu wake, lakini alienda kuokotwa wapi? Lodebar, kijijini. Mungu akamtransfer kutoka kijijini kwenda kwenye jiji, akamleta Nairobi, alafu akampeleka Ikulu, akamwambia wewe utakuwa unakaa Ikulu, unakula Ikulu. Bwana Yesu asifiwe. And may God do that to you in Jesus name. Akabadilishe that situation ambayo ilikufanya ukae kule shamba, ilikufanya usahaulike, ilikufanya ukate tamaa, ilikufanya ujidharau. Leo Mungu aibadilishe kwa kuwa kuna nguvu ya ufufuo. Acha hiyo nguvu ikafufue kila hali ya maisha yako, ya watoto wako, ya mume wako, ya ndoa yako, ya familia yako, ya uchumi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Praise God. I believe you are encouraged a little bit. Don't give up. Don't lose trust. He is able. He is able. He is able to bring you through. He's able to change your situation. Hallelujah. Let's look onto another example quickly, alafu we are going to pray. In the same book of Kings. Oh, sorry, not same book. Let's go to the book of Kings. It's the same chapter, but it's a different book. The book of Kings, chapter second Kings, chapter 8. Okay. Second Kings chapter 8. I am going to try to Second Kings chapter 8. All right. Okay. Lakini kabla hatujasoma chapter 8, naomba turudi nyuma kidogo. Oh, let me start with chapter 8 ili uelewe tukirudi nyuma. But it's It's a connected story. The Bible says in chapter 8, inasema hivi, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke. Ndio maana nikasema turudi nyuma, kitu tutarudi kule. Yule mwanamke, Biblia inasema tu alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe akisema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Mstari wa pili, akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake, yani manake na familia yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nielezee kidogo ili uweze kuelewa. Nilikuwa nasema turudi nyuma kule ambapo hiyo ni kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4, ndio utapata habari ya huyo mwanamke. Kumbuka huyo alikuwa ni yule mwanamke ambaye kila Elisha alikuwa akipita kwenye mji wao anampa nafasi ya kulala, anampikia chakula. Mwisho siku moja akamwambia mume wake, huyu anaonekana ni mtu wa Mungu, kwa nini tusimjengee chumba pembeni? Amen. Si tunaifahamu hiyo story? Sasa kitu alichokifanya pale kilikuwa ni kitu kikubwa sana, na mimi huwa najifunza nguvu ya sadaka, ila sio somo nalolifundisha, lakini nataka niongee tu kidogo. Huyu mama alipogundua kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu, akaanza kutoa sadaka ya accommodation na lunch na dinner. Sawa sawa, eh? Na Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa loaded, alikuwa vizuri. Lakini alipogundua kwamba mtumishi wa Mungu anapita sana hapa, akamgeukia mume wake akamwambia, unaonaje tukamjengea chumba? Sasa angalia sadaka aliyoitoa huyu mama. Alifanya alteration ya ramani ya nyumba yake kwa sababu aliattach extra room kwenye nyumba yao. Hebu niambie, nani anaweza kukubali leo umejenga bungalow yako safi sana, alafu eti unataka kuialter kwa ajili tu ya mtumishi mmoja wa Mungu? Lakini huyu mama alibadilisha ramani ya nyumba yake kwa ajili tu ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo Elisha kila akipita pale, anapita hapo, ana sehemu ya kulala, ana sehemu ya kula. Siku moja Elisha alikuwa na mfanyakazi wake anaitwa Gehazi. Akamwambia, hebu muulize huyu mama ana shida gani huyu mama? Yule mwanamke akasema, mimi sina shida, mimi niko vizuri bwana. Hata labda wewe Elisha ukitaka mimi naweza kwenda nikaongea na mkuu wa hapa kama una shida yoyote ile. Yule Gehazi kwa sababu alikuwa kimbelembele yule akamwambia, no, huyu mama hana mtoto huyu. Alafu umri wao ulikuwa umekwenda. Sema no, hana mtoto huyu. Elisha akatamka tu akasema, mwaka ujao muda kama huu utabeba mtoto. Akamwambia, mtumishi wa Mungu usinitanie bwana. Akamwambia, no, nimeshatamka. Kweli bwana, mwaka ujao muda kama ule mama akawa na mtoto katika utu uzima wake. Biblia inasema yule mtoto akakua. Kuna siku akaenda shambani akaumwa kichwa, kichwa changu, kichwa changu, mtoto akafa. Mama akamkimbilia Elisha akamwambia, sikukwambia mimi usinidanganye? Yaani kama vile anamwambia mimi sikutaka mtoto, wewe ndio uling'ang'aniza. Sasa huyu hapa. Okay, ukisoma ile ikaenda juu chini, Elisha akamfufua yule mtoto akamrudishia yule mama, si ndio eh? Sasa siku moja Mungu akazungumza na Elisha. Sio somo langu, lakini niwaambie tu kitu kwamba there is power in the offerings that you give sacrificially. Kwa sababu Mungu ana track sadaka zako. Hello. Siku moja Mungu akamtembelea Elisha akamwambia, nenda kamwambie yule mwanamke ambaye alikuwa anakupa sadaka yule kwamba kuna njaa inakuja ya miaka 7. Ndio hii tumesoma.
Kwa hiyo mwambie aondoke akatafute refuge somewhere else. Now here is my point. Hivi kulikuwa hakuna wanawake wengine katika eneo lao? Si walikuwepo? Kwa nini specifically Elisha anamfuata huyu mwanamke? Kwa sababu sadaka yake ndio iliyokuwa inamvuta aende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usihofu unapomtolea Mungu sadaka kuwa haipotei. Haleluya. Sadaka yako as long as umeitoa kwa moyo wako, kwa sababu Biblia inasema Mungu anapenda a cheerful giver. Mungu anaifuatilia. Kwa hiyo akamfuata yule mama akamwambia, mama, ondoka hapa. Kuna njaa inakuja miaka 7. Tafuta popote unapoweza. Biblia inasema kwa sababu yule mama alikuwa na uwezo, najua akajifungasha fungasha na akiba zake na nini, wakaenda zao huko Palestina, huko wakahamia huko. Wamekaa huko miaka 7. Sasa wakati wanaondoka, usisahau alikuwa na nyumba, ana mashamba, alikuwa tajiri. Kwa sasa aliporudi, Biblia inasema moja kwa moja yule mama akaenda kwa mfalme kulilia mfalme apate mali zake. Nataka kuamini aliporudi alienda kwanza kwenye shamba, akakuta shamba limekuwa occupied. Akaenda kwenye nyumba yake, akakuta nyumba imechukuliwa na mtu mwingine. Nafanyaje sasa? Mfuate mfalme. Sasa angalia Mungu anavyopanga vitu kwa ajili ya kukurestore na kurestore vile ulivyopoteza. Wakati huyu mama anahangaika ili apate vitu vyake, upande mwingine yule mtumishi wa Elisha Gehazi alikuwa ameitwa na mfalme. Mfalme anamwambia, hebu nielezee yule bosi wako miujiza aliyoifanya. Kwa hiyo Gehazi amesimama na mfalme, Gehazi anampa story, na ikatokea Elisha alifanya miujiza kama 32 ukihesabu kwenye Biblia. Lakini hebu shangaa Mungu alivyo ajabu, ikatokea yule Gehazi kaanza na muujiza wa huyu mama kuuelezea. Sijui kama mnaipata hiyo. Mungu akiamua Bwana kukurejeshea atarejesha. Haijalishi adui atapinda pinda vipi, lakini Mungu akishaweka mkono wake, ameweka mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gehazi akaanza na story ya huyu mtoto aliyefufuliwa. Sasa unajua bwana, huyu bosi wangu bwana hatari kweli bwana. Alimfufua bwana mtoto wa mama mmoja hivi. Huyu mama alikuwa hana mtoto, akapata mtoto, mtoto kaugua. Sasa wako ndio anaelezea hivi, ghafla yule mama akaingia. Alipoingia tu Gehazi akamwona, akamwambia mfalme, yule mama ndio huyu na mwanawe ndio huyu hapa, hata kabla story haijaisha. Na yule mama naye akathibitisha, ndio mimi baba, tena nimekuja hapa, vitu vyangu vimechukuliwa, sina shamba tena, sina nyumba. Sasa sikiliza mfalme anachokisema. Huyu Mungu bwana ni mzuri sana. Mfalme akaunganisha hizi story mbili za watu wawili, akasema this is true. It was the time ambayo imefika ya restoration, time ya ufufuo wa huyu mama baada ya kuwa away for 7 years na kupoteza mali zake. Mimi sijajua wewe umepoteza vitu vingapi ambavyo mpaka leo ukikumbuka inakuuma sana, lakini usiache kumkumbusha Mungu. Biblia inasema katika Isaya 62, enyi mnaomkumbusha Mungu msiache mpaka atakapoimarisha Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme aliposikia akakompea hizi notes za watu wawili, this is what the king said. Angalia ile verse 6. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamwelezea. Basi mfalme akamtolea akida akasema, akamuita tu mfanyakazi wake mmoja hapo, akamwambia njoo hapa. Akamuita ofisa mmoja, akamwambia sasa sikiliza, mrudishie yote aliyokuwa nayo, sawa sawa, eh? Na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Wewe umewahi kuona wapi hiyo restoration ambayo ni double, iko triple, sijui quadruple, whatever whatever? Akamwambia wewe, sikiliza, huyu mama alikuwa ana shamba katika hii miaka 7, piga calculation, katika miaka 7 angekuwa amezalisha how much, arudishiwe na hiyo hela. Sawa sawa, eh? Haya, alikuwa na nyumba, ile nyumba inaonekana walikuwa wanakaa watu wale, rudisha na ile nyumba na yenyewe, piga hesabu kama ni renti ya kila mwezi angepata shilingi ngapi for 7 years. What a type of restoration is that? May God restore that to you and even more. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunaposoma hizi zinaonekana kama story, lakini ni real. Huu ni uhalisi. Hivi vitu vipo, vilitokea na vinatokea mpaka leo.
Mungu yule yule aliye restore maisha ya huyu mama na akarestore na maisha ya kwako, kwa sababu ni yule yule jana, leo na hata milele. Inawezekana umekaa hapa ni mzazi na mtoto wako amekuvuruga, amepotea. Very possible. Lakini nataka nikuambie leo, he is coming back. She is coming back. The power of prayer that we are going to pray itamfuata huko aliko, kama ilivyomfuata Mephibosheth kijijini. Alikuwa hana hili wala lile, kashapoteza tumaini, anajua huku nimejificha, nobody knows. Hata kama mtoto wako alipotelea wapi, Mungu anaenda kumtrack, atamfuata tu, anamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Just believing that this power can do that for you. Kuna mwingine ulipoteza kazi hapa, tena walikufanyia hiyo hila tu, walikuonea, kwa sababu ni kazi za shetani kufanya hila. Mungu anarudisha kazi beta kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is restoring back. Kwa sababu anasema, tulianza siku ya kwanza kusoma kitabu cha Yeremia tukasema, najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema. Haleluya. Mungu anafikiria wema kuhusu wewe. Mungu anataka akurestore. Tunataka to capitalize this day. This is the day of restoration. This is the day ya ufufuo, si ndio jamani? Tunataka tuicapitalize hii, tumwambie Mungu na sisi tuna masuala yetu hapa. Kwanza tutafanya maombi binafsi hapa, tukimaliza tutaanza kuombea vijana. Nitamwomba Pastor Sayuni atatusaidia kuongoza vijana, alafu tutaombea uchaguzi, lakini wote tutakuwa tuna focus kwenye power of resurrection, nguvu ya ufufuo, kwamba Mungu fufua kilichokufa. Unajua vilivyokufa ni zile kazi za shetani. Kwenye mambo ya uchaguzi kuna kuwaga na uchawi uchawi, sacrifices. Kwa mfano kule kwetu kule ikifika wakati wa uchaguzi mahoteli yote yanajaa. Unajua wanajaa nani? Waganga wa kienyeji. Yaani wanalipiwa, wanaenda kukaa hoteli 5 star. Hebu imagine. Ili nini? Wapige pige ndumba mtu ashinde. Lakini sisi tunakwenda kupangua hiyo kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu ya ufufuo. Haleluya.
Amen.
Si hatutaki uongozi wa kipepo, tunataka uongozi wa Mungu. Mungu akitawala watu hufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako.
Amen.
Nataka tutumie dakika chache kwanza kabla sijamuita Pastor Sayuni kuomba kwa ajili ya vijana. Wewe unafahamu ni wapi ambapo umesahaulika? Si mnamkumbuka Mordekai? Wangapi wanamkumbuka Mordekai? Mordekai alifanya jambo jema kumwokoa mfalme. Hakuna mtu aliweka comment yoyote. Siku moja tu mfalme akakosa kosa usingizi hapo, akasema hebu nileteni ile faili yangu ya remembrance. Akapitia akapitia akapitia, akakuta kuna Mordekai kafanya kitu. Akawauliza watu wa karibu, huyu jamaa walimfanyia chochote? Akasema mfalme, as far as we can remember hamna. Akasema okay, sawa. Sasa usisahau wakati huo huo Mordekai alikuwa na mhasimu wake, mtu wake muovu mbaya, Haman. Kisha panga kwamba huyu tunammaliza. Wanapopanga kukumaliza, Mungu anakwenda kugeuza kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mfalme akasema hivi, we Haman njoo hapa. Hivi tunaweza kumfanyia nini mtu wa namna hii? Haman akasema huyo sasa ni mimi huyo. Kwa hiyo akataja yale mazuri yote, huyo unaweza kumpa kuku, pilau, mpikie chakula the best. Yani akataja mletee Lamborghini hapa, huyo apewe hiyo. Yani alikuwa anataja mazuri kwa sababu alikuwa anajua nini ya kwake. Ndivyo Mungu atakavyompiga chenga adui yako, atakabidhi vitu vyema kwako. Haleluya. Ni kama malaika walikuwa wanamwambia we Haman, endelea kutaja, endelea kutaja. Umesahau na vazi zuri, taja. Umesahau na wale farasi wazuri, taja. Jamaa anataja tu, akamwambia safi. Umemaliza? Nimekumbuka na hiki. Sawa, kiandike. Alafu mfalme akasema sasa Haman, unamfahamu bwana mmoja alikuwa anakaa pale getini anadharauliwa dharauliwa hivi, wanamuona mjinga mjinga kama kichaa. Yule jamaa kuna wakati alinifanyia wema, hebu muite hapa. Na sasa yale yote uliyoyataja ni ya huyo hapa. That guy melted there. That's what God is going to do for you. Hallelujah. Kwa hiyo uko hapa umepitia hali kama hii. Inawezekana umepoteza vitu vyako, mtoto, mume, mchumba, mambo hayaeleweki eleweki. Mwaka mmoja tulikwenda na mke wangu nchini Zambia.
Tulikwenda kufanya huduma pale. Sasa tumemaliza huduma mji wa Livingstone. So tunawaombea watu hapo, tukafika kwa dada mmoja, nguvu za giza zikajimanifest. Tukasema huyu mweke pembeni, ngoja tumalize, tutaenda kuomba naye. Wakati tunaenda kumwombea, wale mapepo yanasema hivi, tunaomba mtupe mpaka Jumamosi tu. Siku ile ilikuwa sijui ni Alhamisi. Umeshawahi kuona mapepo yanaomba half time? Yanasema hivi, tupeni mpaka Saturday. Saturday tutatoka. Tukasema la, Saturday ya nini hapa? So we dealt with those demons. Baadaye tunamuuliza yule binti, hivi Jumamosi kuna nini? Akasema, mchungaji, hii ni mara yangu sijui ya tano, watu wanakuja kuleta posa nyumbani, wanatoa saa ingine mpaka na ile posa na kila kitu, afu wanapotea hawaonekani. Kwa hiyo Jumamosi walikuwa wanakuja watu wengine. Kwa hiyo shetani anataka acheze tena rafu ile ile, kwamba subiri mpaka Jumamosi tu ili acheze tena rafu. Hakuna nafasi ya kucheza rafu tena. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako mabinti hapa saa ingine ni waombaji wazuri, lakini hawapati mume. Sio kama huwezi kupata mume, shetani kaweka kizuizi. Lakini leo kuna nguvu ya ufufuo, itang'oa in Jesus name. Hallelujah. Kwa hiyo unajua ni kitu gani unakipitia. Mimi nataka hicho ndio tuende nacho mbele za Mungu kabla hatujaombea vijana. Mwambie Mungu, kama ulimfanyia yule mama Mshunami, kama ulimfanyia yule mama ambaye alipata mtoto akafa akapoteza mali zake ukamrejeshea vitu vyote, kama ulimfanyia Mephibosheth, kama ulimfanyia Mordekai, mi leo naomba unifanyie. Nataka nione watu wanaoomba kwa hasira hapa wakimsihi Mungu aingilie kati situation yao. Angalia, Mephibosheth wala hakuomba, it was the grace. Lakini sisi tuna nafasi ya kwenda mbele ya kiti cha rehema ili tuombe neema. Kwa hiyo tuiombe hiyo neema. You know exactly where it hurts. You know exactly where you're stuck. Inaweza kuwa financial issue, inaweza kuwa health issue, inaweza kuwa family issue, inaweza kuwa marriage issue, business issue, whatever. Let's present it before the Lord. Die the power of resurrection, it can resurrect. If the same spirit that resurrected Jesus from the dead stays in you, lives in you, may he resurrect the dead situation. Can we just worship shortly, alafu watu wa Mungu waingie kuomba hapa, alafu tutamwalika na Pastor Samuel atuongoze. Hebu omba kama vile utapata hiyo nafasi ya kuomba tena, mpaka adui ajue hawa leo wamenigundua hawa. Haleluya. Tutaabudu kidogo alafu tutaingia kuomba. Then nitakapo stop tutaingia kwenye ombi jingine.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Kilifanya wakusahau, dhidi ya kile ambacho kilifanya upoteze kile ambacho Mungu amekiweka katika mikono yako kama baraka zako. Kuna wengine tumepoteza baraka zetu kwa sababu tu adui aliingilia kati. Kuna wengine tumepoteza future yetu kwa sababu tu adui ameingilia kati. Kuna mwingine umepoteza kazi yako, kuna mwingine umepoteza biashara yako, kuna mwingine umepoteza afya yako kwa sababu mkono wa adui umeinuka. Lakini leo ikiwa ni siku ya ufufuo, tunayokumbuka Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani, akamwaga damu yake, na kwa kumwagika damu yake Biblia inasema ya kwamba tulipata ukombozi. Biblia inasema ya kwamba tulirejeshewa vile vitu ambavyo viliibwa na adui. Ora pasakata yamanda rabakoria ripasakakakayama. Nione watu wa Mungu wakiomba na kumlilia Mungu awarejeshee, arejeshee furaha ya wokovu wao. Daudi alipotenda dhambi akaenda mbele za Mungu akamwambia, Bwana, nimekukosea, niondolee dhambi, niondolee makosa, niondolee uovu. Shida, uchumi wetu umepata shida, uwezo wetu wa kuoa umepata shida. Leo tunakuja kwako tukikutia, e Bwana, uliyekumbuka Mefiboshethi ambaye alipoteza baba, alipoteza babu, alipoteza nafasi ya ufalme, alitoka kwenye kiti cha ufalme akaenda kuishi maporini, akaenda kuishi mahali pasipo na anwani, alipoteza address yake. Rapasakatayaba. Restore our address, restore our address, restore our address. Mefiboshethi alipoteza anwani yake, hakujulikana anakokaa, hakujulikana alipo, alisahaulika, alikaa kwenye shuka, yet alikuwa ni mtoto wa kifalme. Na sisi pia tu watoto wako, e Bwana, na sisi pia tu watoto wa mfalme, lakini tunakaa katika hali ngumu, lakini tunakaa katika shida, tunashindwa kusonga mbele, tunashindwa kuona future yetu. Leo tunakuja kwa tukufu ripa sakatayaba. Hilo jambo linalokukwamisha haya likaachia sasa. Achia, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Kila nguvu za Farao zilizokushikilia, zinazokuzuia usimwabudu Bwana, leo zinaachia, leo zinaachia, leo zinaachia, leo zinaachia, ili uanze kumwabudu Bwana, ili uanze kumwabudu Bwana. Ndio maana Bwana alimwambia Farao, let my people go. Kama ni wachumi wako, kama ni watoto wako, kila hali ambayo imeingia kwenye miili yetu ambayo haipaswi Rabashi, Lepreketelebozika, Mazeketelebos, Shakatayaba, Ramandarabos. Yes, Lord. Yes, Lord,
Katika jina la Yesu. In the Yesu. Kuombea vijana wetu. Humu ndani tuna vijana na nyumbani tuna vijana na katika nchi ya Kenya tuna vijana. Kwa hiyo tunakwenda kuombea vijana. Tunajua kwamba shetani akikamata vijana, taifa letu la kesho limevurugika. Kweli sio kweli? Halo. Sasa tutasoma katika ile Luka 15, Luke chapter 15 verse 17. Luka 15 mstari wa 17. We are just going to read a few scriptures alafu tutaomba. Luka 15. These are scriptures ambazo zinahusika na yule mwana mpotevu, the prodigal son. Biblia inasema ya kwamba alichukua mali, the portion ambayo ilikuwa ina belong to him, akaenda nayo nchi ya mbali, akaitumia in mundane things. Sasa alipofika kule, baada ya kutumia in mundane things, Biblia inasema akawa in despair, yani akawa hana tena la kufanya. Sasa Biblia inasema katika kutafakari, alizingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Vijana wengi leo, hata kama physically wanaonekana wanatembea, but many are dead. Labda utakuwa unajiuliza kwa vipi? Yaani wamekata tamaa. Vijana wengi wamekata tamaa, wa kike wamekata tamaa, wa kiume wamekata tamaa, wakitafuta kazi hakuna, anatafuta mchumba wa kuoa hakuna, wakutafuta mchumba wa kumuoa hakuna, wanatafuta hata breakthrough ya kibiashara hakuna. Kwa tunaona wanatembea njiani, lakini inside them wamekata tamaa, hawajui nini kifanyike. Lakini tumekuja kugundua kutegemeana na this scripture kwamba kumbe na huyu kijana ingawa alikuwa amepewa mali na baba yake, lakini na yeye alifika mahali alikuwa atumia akili zake, kwa sababu Biblia inasema hivi, and when he came to himself, meaning he was not in himself. Yaani wakati wote anapo make decision jinsi ya kutumia zile hela alizokuwa nazo, he was not in himself. Sasa alipofika akarudi to himself, alipozingatia moyoni mwake, akarudi kwenye akili sawasawa, akasema no, I'm going back to my father. Vijana wengi wako pale nje, dunia, internet, social media, everything imewatoa from themselves. Alitakiwa afikirie hivi, anafikiria hivi. Kwa sababu gani? Hayuko in himself kama huyu kijana. Lakini leo kwa kuwa tumeamua kuombea nchi ya Kenya, na sisi tuna stand in the gap, kila kijana awe ni wa kike awe ni wa kiume, they will consider in their hearts, they will come back to themselves, they will start thinking right kwa jina la Yesu. Labda wewe hauna kijana, labda mtoto wako ni mdogo, lakini si una wadogo zako. Kuna watu wamekufuata hapo nyuma ambao ni vijana, si ndio eh? Lakini hata huyo mdogo atabaki tu mdogo, siku na siku atakuwa kijana. Hebu simama twende mbele za Mungu, tumuombe Mungu. Tunaomba Baba, vijana wetu wa kike na wa kiume, they will come back to themselves. Hakuna kitu cha kucontrol the way they think. Media isicontrol wanavyofikiria, dunia isicontrol wanavyofikiria, marafiki, peer pressure isicontrol wanavyofikiria, TikTok isicontrol wanavyofikiria. Waseme hivi, I have come back to myself, I am going back to my father. Haleluya! Wangapi wanakubaliana na mimi hilo ombi? Let me tell you, hebu nenda kwenye Isaiah while standing, Isaiah 42. Maybe you'll understand when we read this scripture.
Isaiah 42 verse 22. Isaiah 42, Isaya 42:22. Ili make sense ya kile ninachokisema. Isaya 22, I mean 42:22. Isaiah 42 verse 22. Biblia inasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Nini kimetokea kwao? Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Many people we see walking in town, tusidhani wako in themselves. Hello. Tunaona watu wengi wanatembea mjini, tusidhani wako in themselves. Wanaweza kuwa wako kwenye mashimo, wanaweza kuwa wako kwenye mapango, wanaweza kuwa wako in different prisons. Kuna vijana wamefungiwa kwenye prison ya pornography, kuna wengine wamefungiwa kwenye prison ya umaskini, wengine prison ya hata ya uvivu, wengine wamefungiwa kwenye prison ya uongo. Ni kijana wako lakini anakudanganya mpaka anakuweka sawa, mpaka unashangaa ametoa wapi hii? He is in a prison. Sometimes tunawablame hawa vijana, kumbe wamekamatwa, they are in prisons. We have them in our homes, but their minds are in prison. Kuna mtu ananielewa? Unashangaa unamsomea Biblia, hata ukimwambia ombe anaomba, alafu kesho anafanya kitu moja mpaka unauliza huyu ndio yule wa kwangu ama ni wa mwingine? It is because their minds zimefungiwa mahali. Today we are gonna restore those minds. Today we are restoring everything ambacho shetani ameiba kwa watoto wetu. Leo tunakwenda kurestore. Stand on your feet. Ramashanda Ramasaya. Tutaanza kwanza kwa toba. Tuta stand in the gap na kumwambia Mungu tunatubu kwa yale vijana wamefanya mbele yako. Number one. Number two, tunatubu kwa kile sisi kama parents, kama wazazi ambacho tumefanya kwa vijana wetu tukawafanya wakaingia into prisons. Kwa sababu saa ingine we are the cause. Sisi ndo tumesababisha vijana wetu wakaingia kwenye hizo caves, kwenye prisons. Kwa hiyo tutakwenda kwa toba. Tubu ukiwa unamaanisha, na tubu kama mzazi, na tubu kama kijana, ya kwamba kuna vitu hatujafanya sawa, and then later tutakwenda kurestore. Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 Biblia inasema hivi, tubuni basi mrejee. So when you repent, you don't remain where you are. Repentance means transformation. Yaani ukitubu unageuka. Tutatubu kwa ajili yetu wazazi na tutatubu kwa ajili ya vijana. Alafu tuta cause transformation. Tuta cause kugeuka, alafu tutaanza kudai restoration. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana kwa toba. Tubu wewe kama mtu binafsi, tubu kama mzazi, tubu kama kijana. Unajua hata kwenye mtaa unaoishi kuna vijana wanavuta bangi, kuna vijana ni makahaba. Tubu kwa ajili yao. Yamkini hatujakaa kwenye nafasi zetu, na ndio maana kuna mambo mengi yanayoendelea ambayo sio sawa. Baba, kwa jina la Yesu tunakuja tena mbele zako mchana wa leo, tunasimama kama waombaji. Tumeamua Bwana kusimama kama wazazi na kutubu mbele zako Bwana, ya kwamba hatujaenenda na kupeleka na kukuza vijana wetu kwa jinsi ilivyotupasa. Yamkini sisi tumewachokoza, yamkini tumewasukuma, yamkini hatukuwafundisha neno lako inavyofaa, na ndio maana wameenda mbali na wewe. Leo tunakuja kwa toba. Oh, tunatubu kama wamama, tunawatubu kama wababa, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Samehe Baba, samehe kwamba tujasimama kwenye nafasi iliyotupasa kama wazazi. Tunatubu jinsi tumelea mabinti zetu, tunatubu jinsi tumelea vijana wetu. Leo tunaomba toba mbele zako. Riamandaramasakataya Rikandaramasakataramazika. Tunatubu kwa huo uovu, tunatubu kwa hizo dhambi, yale yote tuliyofanya katika malezi ya Watoto ambayo yamewasababisha vijana wetu kukengeuka. Leo tunaomba rehema, leo tunaomba rehema, leo tunaomba rehema, leo tunatubu. Yamkini kama kanisa hatujawafundisha vijana jinsi inavyowapasa. Kama kanisa hatujatembea na vijana wetu jinsi inavyopasa, hivyo wameenda mbali na wewe. Leo tunaomba rehema, leo tunaomba rehema, leo tunaomba rehema Baba. Tunatubu, tunatubu kama vijana, tumeenda mbali na wewe, tumekaa kwenye social media tukasahau neno lako Baba. Tunakuja mbele zako kwa toba Baba, tunakuja mbele zako kwa toba Baba, tunakuja mbele zako kwa toba. Tumekuwa na ulevi wa pornography, tumekuwa na ulevi wa chatting, tumekuwa na ulevi wa aina mbalimbali. Leo, leo, leo tunatubu, leo tunatubu, leo tunatubu. Kama mwana mpotevu alivyochukua mali ya baba yake akaenda nchi ya mbali akaitumia ambapo haipasi. Na sisi Baba tunatumia nguvu ulizo, tunaenda mbali na wewe. Leo tunakuja kwa toba. Amisha riakataya ramanda ramasakataya rekezekendereketa masi. Have mercy, Lord. Tumekosea. Yesu, Yesu, have mercy, have mercy, have mercy on us, O Lord. Riamandarabasaka rekatayandaramakata amandarabasaya. Tunatubu Baba, tunatubu Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema Baba. Tumekosea mbele zako, tumekosea mbele zako, tumetumia hatukutaka kuongozwa na wewe. Leo tumekuja, tumegundua makosa yetu, tumegundua wapi tumekwama, tumegundua wapi tunashindwa. Tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako kwa niaba ya mabinti wenzetu, kwa niaba ya vijana wengine, kwa niaba ya vijana wa Kenya. Leo tunatubu, leo tunatubu, leo Kwa ukisoma katika Isaiah 49 ule mstari wa 24 na 25, the Bible says, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? It is a question. Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Alafu verse 25, tunajua ni nani aliuliza swali na sasa analijibu yeye mwenyewe. Biblia inasema hivi, naam, Bwana asema hivi. Now this is the answer. Hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Haleluya! Ikimaanisha, let me give an example. Unakuta simba, si tunajua simba, a lion, eh? Especially lioness, simba jike akikamata swala, ni rahisi kumchomoa ile swala kutoka kwenye mdomo wa simba? Ni rahisi, eh? Sio rahisi, si ndio, eh? Lakini hapa Bwana anasema hivi, hata simba akimshika mwanaswala akamkamata na nguvu zote, yeye Mungu akishuka anaweza kumchomoa yule mwanaswala. Ikimaanisha haijalishi vijana wetu wameshikwa na nguvu ya kiasi gani, Mungu akiamua kushuka anakuja anakamata, anamchomoa. Haleluya, haleluya! Alafu akauliza swali la pili, je, mfungwa, a prisoner aliyefungwa kihalali kabisa, yaani mahakama imepita ikaangalia mashitaka wakasema we are sorry you are going to jail for 10 years. Sasa Biblia inauliza huyo mfungwa aliyefungwa kihalali je, anaweza akatolewa jela hivi vitu kirahisi? Sio rahisi. Kwa sababu gani? Sheria ndio imemweka jela. Si tumeelewana, eh? Sometimes things happen to our lives na hatujui nini ilitokea na tunajikuta tumefungwa. Isaiah 42 ilituambia we are prisoners. Umefungwa si kwa sababu wewe ulitaka, yamkini hata sio wewe ulifanya kama kijana, but something in the bloodline, something in your family, something in your clan ilitokea na ukakuta umefungwa. Na shetani anasema hivi, legally huyu ni wangu, fanya ufanyalo, huyu ni wangu. We went to the US I think 3 years ago. Tukakutana na dada moja. I want to give an example ili uelewe kitu nasema. We met this young, very beautiful girl. Amesoma, she's good, yani ana mali, yani amejaa Yesu everywhere. Yani amejaa Yesu everywhere. Yani ukimgonga tu hivi ni Yesu anatoka. Sasa akakuja akatuambia, I'm sorry, I'm already 42 years now na sijaolewa. I don't know what is the problem. Akasema what makes the matter worse, si ati sijaolewa kwa sababu kuna watu amchuzi ama kuna watu wamekuja labda wakaniambia and then I decided that you know what, just pita hivi. Hata mtu akumwambia karibu maji hajawahi pata. Is somebody listening to me? Do you think that is kitu ya kawaida? Is that a normal thing? Sio kitu ya kawaida. It means she's in a prison. Tukamwambia na pastor, njoo tukutane kanisani tukuombee. We went to pray for her. Wakati tuko tunamwombea, there is certain type of prayers tulikuwa tunapita naye. Tuliingia naye kwenye heavenly courts. Yani tukaingia kwenye mahakama ya mbinguni. Kuna particular prayers unaingia kama uko kwenye courts. Kuna wanasheria hapa wataelewa. Tukaingia heavenly courts na maandiko, mbona hii inasema hivi na huyu umembana hivi? Mbona hii inasema hivi na huyu umembana hivi? She's a young lady. Alitoa bezi moja kubwa, akasema nyinyi hamjui sheria ya ulimwengu wa roho. We don't know the spiritual laws, yani legislations in the spirit world. Yani ndo alivyotuambia, akasema hamjui sheria kwa base kabisa ya ulimwengu wa roho. Tukamwambia tupe hiyo sheria unaombana na huyo dada. Akasema in their family, the babu ya babu ya babu walikuwa maskini. Is somebody listening to me? Walivyokuwa maskini wakaenda kwa miungu kwenye milima, wakaiambia hivi, we are tired of poverty, we want to be rich like everybody else.
Wakaambia, "Are you ready for the covenant?" Wakasema, "Yes. All your girls belong to us. All the men ni wenu, but everybody in the family will be rich." Wakasema, "What's the big deal? Are you going to kill the girls? No, but we will just control their lives." Wachukueni. She is from such a clan. Unategemea ataolewa huyo? She's in a prison because there is a legal right ya shetani kumkamata kwamba your forefathers walikuja kuomba mali in exchange of the girls of the family. Tukamwombea arudi, arudi kwa jina la Yesu, rudi dada, rudi. Akarudi. Kaambia, "Tell us about your family. Just anything, just tell us anything." Akasema, "One thing I know, sisi wote ni wasomi kwetu. What else? Sisi wote tuko na pesa." Aha, tuka note down. Kingine, do men struggle to marry? No. No man has struggle to marry, no man ana struggle kupata pesa. Women, hakuna mtu ameolewa hata. Hakuna mtu ameolewa hata. Tukamuuliza why? Akasema hata mimi sijui. She is in prison, but she doesn't know why she is in prison. Does this verse make sense now? Does it make sense? Mungu anasema hivi, even the legal prisoners, I can come down and deliver them. Haleluya! Hata wale wafungwa waliofungwa kihalali, mimi Mungu nikishuka nasema hakuna covenant hapa, naivunja na mkomboa. Stand on your feet. Tunaenda sasa kuwakomboa kutoka kwenye hizo prisons with this new understanding. Damu ya Yesu tumeambiwa hapa ina supersede every kind of covenant because it is the blood of the new covenant. Damu ya Yesu ni damu ya agano jipya, kwa ina supersede every kind of covenant. Haleluya! Kwa hiyo hebu nenda mbele za Bwana, tuchomoe wadada, tuchomoe wakaka walio kwenye hizo prisons ambazo shetani amewabana, hata hawajui kwa nini wamebanwa. They even don't know why they are there. Tumeelewana? Me, I'm already boiling. Sijui wewe. Haleluya. Twende tuwachomoe, tumbane Mungu na neno lake. Isaiah 49:24 25. Mbane Mungu, umesema utawakomboa. You have said you will deliver them. You have said you will restore them. Today, restore. Hallelujah. Today, do what? Today, I'm not convinced. Today, leo. Sema leo. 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 Restoration for our youth in Kenya. Hallelujah. Kokote shetani alikowafungia, if it is a cave, if it is a prison, today Isaiah 49:23 24, awaachie watoke because they belong to God, not to him. Hallelujah. Ramajanda ramazeketerere manta. Rikiniria kasakata yandara masekerebaya. Nataka kuona watu wanaomba na hasira ya Roho Mtakatifu. Kila kijana katika nchi ya Kenya, kila kijana kwenye kaunti, hata kaunti, kaunti, hata kaunti, kaunti, hata kaunti, mavijana wa kike, vijana wa kiume waliofungwa kwenye mapango, waliofungwa kwenye maagano yasiyo ya kimungu, leo, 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 leo tunasema rejesha, tunasema rejesha, waachie. Rikasakandara mandara baseka. Tunasema restore, tunasema restore, kutegemeana na Isaiah 49 mstari wa 24 na 25. Neno lako limetuambia hata wafungwa waliofungwa kihalali, hata waliokamatika na wenye nguvu, wewe waweza kukomboa. Ukishuka unakomboa. Leo tunakualika, wakomboe, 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 wakomboe. Rejesha vijana wetu, rejesha mabinti, rejesha, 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 rejesha. Karabasaka, karabasaka, waachie, waachie, achia, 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 achia,
Kuzimu iwachie, kuzimu iwachie, wamekamatwa na ulevi, ulevi uachie kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu ziwatapike na kuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawadai warudi kwa Bwana, tunawadai, tunawaita, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Tunawaita kila walipokimbilia, kila walipojificha, tunawaita na kuwadai warejee kwa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wapate kulitumikia kusudi la Bwana. Karamandara basaka rapotoramandara bakaria, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karamandara. Mungu tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante tena katika jina la Yesu, vipawa na karama ambavyo Bwana ameweka ndani yao vinaamshwa tena katika jina la Yesu. Sifa na heshima Bwana tunakurudishia katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie na kumfurahia Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Tunaenda agenda namba 2. Kama ukijisikia kuachilia sadaka kwa ajili ya vijana, achilia sadaka mbele za Bwana. Ni muhimu sana maombi yakaambatana na sadaka. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana maana hata anayewachukua anawachukua na sadaka. Wengi wanatoa waovu wanatoa sadaka kwenye madhabahu za miungu mingine kwa lengo la kukamata nafsi zao. Kwa hiyo ukijisikia kuachilia sadaka, achilia sadaka. Tunaenda kuomba ombi la pili kwa ajili ya uchaguzi wa nchi hii wa mwaka kesho. Mwaka kesho tuna uchaguzi wa madiwani, wa wabunge, wa maseneta, magavana, ma women representatives na wa rais na msaidizi wake. Yote inafanyika mwaka ujao. Na Biblia inasema ya kwamba kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zina Bwana. Tumpe Mungu nafasi ya kutuamulia nani aongoze taifa katika nafasi mbalimbali. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wengi wanaanza kujiandaa sasa kwa kampeni, tuombe kwa Mungu ili wale ambao hawajapangwa na Mungu wasipoteze pesa zao bure, wasiharibu mali zao kwa ajili ya kushindana, lakini Mungu ainue na kuwapa ujasiri pia wale ambao amewapangia na kuwakusudia kwa ajili ya kuongoza kwenye nafasi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ndio agenda tunaenda nayo mbele za Bwana. Nilimruhusu mtumishi wa Mungu Pastor George atasema maneno machache, alafu tutaendelea kuomba kwa ajili ya agenda hiyo.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tusichoke, Mungu atutie nguvu. Tunakwenda kuliinua taifa letu la Kenya. Haleluya. Mungu anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatakaa kimya, hawatanyamaza mpaka jambo litokee. Na sisi hatutakwenda kunyamaza mpaka kitu kitokee. Tuhakikishe ya kwamba inapofika mwaka ujao, mchakato unapoanza, kila kitu kitafanyika chini ya usimamizi na kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Angalia Isaya 62 anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza kimya, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Anasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari ule wa 4 anasema, aliyeachwa wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Kenya. Pale kwenye Yerusalemu tunaweka Kenya. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Kenya, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Nchi ya Kenya mpaka atakapoifanya imara na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ndio hao walinzi. Mungu ametuweka ukutani. Ukutani ni mahali ambapo unaweza kuona yanayoendelea nje na yanayoendelea ndani. Ukutani ni mahali ambapo unaweza ukaona ili uweze kutoa ulinzi sahihi, ikimaanisha unapokuwa ukutani hunyamazi kimya, unaendelea kumkumbusha Bwana. Hebu simama twende mbele za Mungu tumkumbushe kwa habari ya uchaguzi unaokuja. Mimi na wewe tunafahamu kwenye uchaguzi kuna mambo mengi sana ambayo sio sahihi mbele za Mungu yanafanyika katika jina la maandalizi. Kuna kwenda kwa waganga, kuna kuloga, kuna kuua, kuna kutoa dhabihu, kuna kutoa sadaka, lakini sisi tutaachilia sadaka ya damu ya Yesu ikaanze kunena mema kwenye kila ubaya wowote na uovu ambao unasetiwa. Hakuna kitu kitakachofanyika kitafanikiwa, sawasawa na neno la Bwana. Hakuna silaha itakayofanyika itafanikiwa dhidi ya taifa hili. Hili ni taifa la Bwana. Mungu ndiye ameliweka mahali hapa alipoliweka pamoja na watu wake. Amekuchagua wewe katika majira na saa na wakati kama huu ili usimame kwenye nafasi umlilie Bwana. Kwa hiyo na sisi tutakwenda kumlilia Bwana kwa ajili ya taifa letu. Unapoombea uchaguzi, ombea maandalizi yake. Ombea uchaguzi wa levels mbalimbali, wabunge, madiwani na viongozi wa maeneo mbalimbali na ngazi mbalimbali, mpaka na kiongozi mkuu wa nchi, ya kwamba uchaguzi huu utasimamiwa na Bwana mwenyewe na Mungu atajitwalia viongozi ambao wataimarisha ufalme wake katika taifa hili. Hebu simama na twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu jambo. Haleluya. Yes Lord, tunakuja tena mbele zako ya mfalme, maana wewe ulipo hakuna lisilowezekana. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Umetukuka sana. Hatuna, hatuna, hatuna kabisa, hatuna usiloweza. So tunapokwenda mbele za Mungu kuombea taifa letu, hasa kwa habari ya uchaguzi, anza na toba. Kuna mengi yameshafanyika hata sasa ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, yanampa shetani haki ya kisheria katika ulimwengu wa roho ya kuzuia, ya kushikilia vitu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa toba. Tubu kwa ajili ya yaliyofanyika. Tubu kwa ajili ya yaliyofanyika hata katika uchaguzi uliopita. Tubu kwa kila jambo ambalo limesimama kinyume na mapenzi ya Mungu, kabla hatujaenda kumsihi Mungu kwa habari ya uchaguzi Sogea tena mbele zako e Bwana, kama ambavyo umesema tusichoke kuliita jina lako, na sisi wala hatutachoka juu ya kuta ya taifa la Kenya. Na Mungu umesema walinzi hao wasisinzie wala wasilale, walinzi hao wasikae kimya, sio usiku sio mchana. Tuko mahali hapa mchana wa leo e Bwana, tunafungua vinywa vyetu tukija mbele zako kwa toba, tunatubu kwa ajili ya taifa letu la Kenya, hasa kwa habari ya masuala ya uchaguzi. E Bwana, tunajua ya kwamba kwa kadri muda unavyosogea kuna watu wameshaanza kufanya vitu katika ulimwengu wa giza. Wengine wamekuwa wakitumia lugha zisizo sahihi, wengine wamekuwa wakitoa dhabihu ambazo sio sahihi kuzitoa. E Mungu, tunasimama mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunatubu e Bwana kwa kila makosa yaliyofanyika, tunatubu e Bwana kwa kila uovu uliotendeka, tunatubu e Bwana kwa kila dhabihu zilizotolewa, ziwe ni dhabihu za wanyama, iwe ni dhabihu za watu, iwe ni dhabihu za mimea, iwe ni dhabihu za aina yoyote ile, kila sadaka iliyotolewa madhabahuni pa yale madhabahu ambazo ni za nguvu za giza, hizo sadaka tunazivunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya sadaka ya damu ya Yesu iliyotolewa pale Kalvari, iliyotolewa pale Kalvari. Hiyo sadaka ilitolewa mara moja na kwa mara zote. Hiyo sadaka ilikuwa ni sadaka ya damu, damu ya mwana kondoo, damu yenye thamani, damu inayookoa, damu inayoponya, damu inayouisha, damu inayoweka huru. Hiyo damu ikafute kila nguvu ya kila dhabihu zilizowekwa kwenye madhabahu za tuma damu ya Yesu sasa. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ikapite, ikapite, ikifuta, ikifuta maagano, ikifuta sadaka, ikifuta dhabihu, ikifuta makubaliano, ikifuta kila contract za maneno au za vitendo zilizoandikwa na zilizosemwa kwa jina la Yesu, sawasawa na Wakolosai inavyosema ya kwamba ulichukua hati za mashitaka ukazifuta na ukazikombomelea pale msalabani na ukazifanya kuwa mkogo. Kila hati iliyoandikwa kinyume na mapenzi yako kwa habari ya uchaguzi unaokuja mwaka ujao, hiyo hati ikafutwe sasa, hiyo hati ikafutwe sasa, hiyo hati ikafutwe sasa. Futa, futa hiyo hati, futa hayo maneno, futa hayo makubaliano, futa, futa. Tunatubu Baba, tunaomba rehema, turehemu Baba, rehemu, rehemu every candidate anayehusika kwenye uchaguzi, turehemu, turehemu kila anayehusika kwenye kupiga kura, turehemu Baba. Reposekete mazeketelebo yamandararakorobosika shataya makarabazekete ripakakakakayamanda rapakatarabakoria mandarabasi, ili kuweka mikakati kwa habari ya uchaguzi unaokuja. Leo tunafuta, leo tunafuta, leo tunafuta, tunafuta hivyo vikao vilivyokaa sirini ili kupanga mikakati iliyo kinyume na mapenzi ya ufalme wa Mungu. Tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta. Ramandarabasaka repoketelelebosika rapakoria makarabasaka leketelelebosa azekete rapasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tubu, tubu kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye mfumo wa uchaguzi, kwenye mfumo wa uchaguzi. Reposekete rapapapa ramandarabasika reposeke, katika jina la Yesu. Sikia, sikia, sikia. Naomba tuombee tume ya uchaguzi. Ombea tume ya uchaguzi ambayo ndio inahusika na uchaguzi. Wao ndio wanahusika na kupanga taratibu zote zinazohusika. Kataa kila roho ya rushwa, kataa kila roho inayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu aweke watu sahihi, mwambie Mungu aweke watu wa kwake. Kila mtu ambaye sio wa kwake, ambaye ana hila, ambaye anategemea nguvu za giza, asipate hiyo nafasi. Kabidhi ile tume ya uchaguzi ya kwamba itasimama katika haki, na kila anayehusika, anzia kiongozi mkuu wa hiyo tume mpaka yule wa chini, anzia kiongozi wa juu mpaka wale watakaohusika kusambaza yale Weke chini ya ulinzi na uangalizi wa damu ya Yesu. Hebu inua hiyo tume. Baba, tunakuja mbele zako, tunaileta tume, e Bwana, inayohusika na usimamizi wa kura, inayohusika na usimamizi wa uchaguzi. Tunaomba wewe mwenyewe ukaisimamie, tunaomba mkono wako ukaisimamie. Tunakataa kila watu wasio sahihi, tunakataa kila influence ambazo sio za kwako, influence za kipepo na kishetani ambazo zinaenda kinyume na mapenzi yako, e Bwana. Neno la Bwana linasema Mungu ndiye anayeweka viongozi katika nafasi zao. E Mungu, sio mwanadamu anaweka viongozi. Hivyo ninaikabidhi hiyo tume sasa katika jina la Yesu. Itasimamia haki, itasimamia kweli, itasimamia haki, itasimamia kweli, kila mchakato unaohusika katika kuhakikisha ya kwamba zoezi la kura linaenda vizuri. Tunawaombea wasimamizi, tunaombea vituo vya kura, tunaombea wanaosambaza yale masanduku, tunaombea hizo kura zenyewe, tunaombea kila kituo na kila msimamizi katika jina la Yesu, hata kuwa influenced negatively na power of darkness, na power ya wizi, na power ya utapeli, na power ya rushwa. Tunavunja nguvu ya rushwa, tunavunja nguvu ya wizi, tunavunja nguvu ya uongo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapasakata reposekete ramandarabakoria ripasakata yama reposekete rebo yamandarabakoria katarabasika. Baba, simamia mwenyewe, simamia mwenyewe zoezi la uchaguzi mwaka unaokuja. E Bwana, tunajua kuna watu wameshafanya vitu, tunajua kuna watu wameshawekeza, lakini damu ya Yesu ikavunje huo uwekezaji wa kipepo. Damu ya Yesu ikabadilishe na kubatilisha kila uwekezaji, kila uwekezaji ulio kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante e Bwana, maana wewe bila kupendelea viweke chini ya usimamizi wa Bwana Yesu yeye mwenyewe, na Mungu akajitwalie chama ambacho anakitaka na sio wanadamu. Haleluya! Kataa roho za ugomvi, kataa roho za mauaji, kataa roho za maasi, kataa roho za upinzani ambao sio wa kweli. Vunja kila kazi za shetani kwenye hivi vyama. Naombea wale ambao ni wagombea ya kwamba Mungu ataweka wagombea walio sahihi katika jina la Yesu. Tunaombea vyama na kumbuka kuombea na wapiga kura pia, ya kwamba watakuwa na upright mind kuhakikisha ya kwamba wanachagua watu walio sahihi. Kataa kila nguvu za giza zilizofanyika ili kuwa hypnotize wapiga kura wafanye vitu ambavyo sivyo. Vunja hiyo mikakati na Roho Mtakatifu akusaidie kujua jinsi ya kuomba. Twende mbele za Mungu, ombea vyama vinavyohusika katika jina la Yesu. E Mungu, tunainua vyama vinavyohusika katika uchaguzi katika nchi hii na taifa hili kubwa la Kenya. E Bwana, wewe ndiye unayejua ni chama gani unachotaka kiweze kutawala, ndiposa tunaomba ukasimamie wewe mwenyewe, ndiposa tunaomba wewe mwenyewe ukaingilie kati, ili e Bwana, chama kilicho sahihi ndicho kitashika hatamu katika jina la Yesu. Tunakataa hila, tunakataa ulaghai, tunakataa mbinu, tunakataa utapeli, tunakataa wizi katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu tunapindua kila aina ya makubaliano na maagano yanayofanyika katika ulimwengu wa roho ili kufanya hypnotism kwa wale wanaohusika. E Mungu, ninaomba wewe mwenyewe ukasimamie, wape hekima na akili ya kuchagua wagombea sahihi watakaoshika nafasi ambazo wewe unataka washike. Weka watu wa kwako, e Bwana, watu ambao wata usher in kingdom of God, watu ambao wata usher in ufalme wako, watu watakaosimamia amani, haki na kuhakikisha furaha ya Roho Mtakatifu inasimama kwenye taifa hili na mipaka yake, kwenye kila kaunti, katika jina la Yesu. Tunakataa vita, tunakataa vita vya kikabila, tunakataa vita vya kutokuelewana, vita vya maneno, vita vya maneno tunavipangua, vita vya maneno tunavipangua katika jina la Yesu. Tunakataa tofauti za kisiasa na za kiitikadi ambazo zinaweza kuinuka zikasababisha ugomvi na mapigano na kuleta vurugu. Tunakataa vurugu, tunakataa vurugu, tunakataa vurugu kutoka kwa wazee, kutoka kwa vijana, kutoka kwa wananua